Karibu tena Swahili Gunners Fans TV. Leo tunahoji mafans kuhusu game za jana na leo tuko na fan mwingine hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dr. AKA Kwach na mimi ni Arsenali damu.
Damu kabisa.
Damu kabisa.
Unaonaje game ya jana Arsenal, Jesus kupata bao? Unamwonaje huyo striker? Ni mzuri sana ama bado kuna?
Kidogo naweza sema Arteta na Edu amefanya kazi nzuri. Kwa sababu ukiangalia kitambo tulikuwa tumekosa striker, yani yule mchezaji wa kufunga mabao. Na sasa tunaona kabisa ni kijana mkakamavu, kijana mzuri, kijana na mbio, kijana mwenyewe anaweza kata watu hapa na pale. Na kijana tumeona ni mzuri sana kijana. Naweza sema atatupatia mabao na tunaweza enda mbali na yeye.
Sasa unasema ada pia Martinelli, Saka na Jesus akiwa hapo katikati unapendelea ni nzuri, sio?
Sasa tukiangalia sana kama vile Saka jana pia alifunga bao. So tukiangalia ile combination, yani tunasema ile ushirikiano wa Martinelli, ushirikiano wa Saka na Odegaard, hata huyu Vieira ameletwa, nadhani tutakuwa na uwezo wa kupata mabao. Hata hizi timu kubwa kubwa zile zilikuwa zimezoea kutufunga, sasa hii naona watakuwa na kazi sana, watakuwa na changamoto. Tutakuwa sasa tunaweza piga matimu makubwa na pia tukaenda mbele zaidi.
Alafu unaonaje defender Gabriel na White? Na Gabriel na Saliba?
Jana nimemwona Saliba akicheza na Gabriel pia alicheza kidogo. Gabriel na Saliba kidogo combination yao naona si mbaya vile.
Kwa sababu ametoa clean sheet jana.
Ndiyo clean sheet hatukatai, but lakini pia tuangalie Gabriel na Neo White pia si mbaya. Sasa wakiwa pale wote mimi naona Arsenal sasa kidogo defense yao itakuwa ni defense ya kumakinika. Si defense kama ile kitambo tulikuwa tunavamiwa tu, defense ya kuvamiwa na kufungwa mabao. Lakini kidogo sasa naona kutakuwa kuna ile ukakamavu wa yani ya walinda lango.
Kwa sababu nimeona Cedric na Bellerin bado anakimbilia, anapigania namba. Kweli Bellerin anaweza pata nafasi kwa Tomiyasu?
Kusema kweli unajua shida ya Tomiyasu ni kuumia umia, yani injuries. Ndio maana inafanya Tomiyasu kidogo anakuwa na ile tatizo. Bellerin hatukatai, lakini Bellerin kidogo saa nyingine unakuta mchezo wake ndio anaanza vizuri. Akifika hapo katikati si ni kuchoka, sijui ni kupoteza mawazo, sijui anafikiria, sijui ana stress gani.
Ako soft ama ni vipi?
Ako naweza sema si soft vile, lakini pia saa nyingine ana kama kupotea kwa game. Unajua Bellerin ni mchezaji mzuri, lakini shida yake ni kuwa saa nyingine anapotea game. Na ndio maana unaona saa nyingine alipelekwa loan, huyu ni Tomiyasu akanunuliwa. Cedric pia ni mzuri, anatusaidia ni kama kiraka. Lakini ndio maana Arteta amemwacha pale. Lakini kama angepata mwingine zaidi kushinda hao ingekuwa ni mzuri zaidi ili tukaweza ku washindanie namba. Wacha shindanie namba tuone vile mpira utakuwa. Wacha washindanie namba.
Alafu unaonaje juu ya katikati Partey kurudi, na nasikia kulikuwa na shida shida ndogo ndogo, lakini sijui kama zimetatuliwa.
Ile story tulikuwa tunaona ile story ya Partey, ile story ya mambo sijui na huyu msichana wake nini. Lakini kwangu mimi najua haya maneno yatakuja kuisha tu. Because ukiangalia ni kitu ambacho kilikuwa kishajadiliwa kotini na mwelekeo wako unaonekana pia Partey ameanza kuingia zoezi. Kwa hivyo najua katikati pale kutakuwa na tukinua hata huyu Zinchenko saa nyingine anacheza katikati wa Man City. Though Man City wametusaidia pia. So Zinchenko pia atakuwa anatusaidia saa zingine pale katikati, lakini ingefaa ongeze mchezaji mwingine katikati kwa sababu Partey unajua ana injury prone. Partey ni mtu wa kuumia mara kwa mara, lakini ni vizuri pia kama tungepata mwingine zaidi ingekuwa ni
Sasa unaonelea game, umeridhika na hizo signings na hao maplayer wako kidogo ime improve ama bado?
Kuridhika. Kuridhika nimeridhika, sikatai. Kuridhika nimeridhika na Arteta kitu amefanya, lakini ningependa kwa sababu unajua sasa tutasema tumeridhika, lakini tukienda hapo mbele mechi zikianza, kuna zile tunaweza sema kuna wachezaji wengine pale sasa kujaza tu timu, lakini hatuoni umuhimu wao sana. Wacha wale wauzwe, wakali wanunuliwe. Pia kama wawili watatu wakinunuliwa pia najua timu itakuwa sawa zaidi. Wale wauzwe wale wengine kama vile nimesikia huyu dukuduku za nani kwenda anaitwa nani huyu Saka, huyu nani anaitwa no Saka, huyu mchezaji huyu anacheza wing back, huyu mchezaji kushoto wa Ivory Coast.
Pepe, Pepe.
Huyu Ivory Coast huyu anaitwa nani?
Nicolas Pepe anatakana na Leeds.
Pepe anatakana na Leeds.
Uko unapendelea uzwe ama?
Mimi ningependelea auzwe, tuchukue mtu kama Moussa Diaby, yule Moussa Diaby yule wa Fransa, yule anacheza Leverkusen. Yule mchezaji yuko sawa kwa sababu tunataka wachezaji ambao wanaweza funga mabao, wanajituma.
Unajituma.
Unaona? Si mchezaji ambao utaona sawa tumenunua bei ghali lakini akifika pale kidogo anarudi nyuma. Hizo ndio vitu ambavyo tunaangalia zaidi.
Mtazamaji, umesikia kila kitu vile amesema fans, na pia wacha tuone season vile itaingia, lakini tuombe mambo yawe mazuri. Naomba yatakuwa mazuri.
Yatakuwa mazuri. Yatakuwa mazuri.
Subscribe jamaa, jamaa subscribe, like, share kwa channel yetu ya Swahili Gunners Fans TV, nitaka ifike mbali.
Inshallah.
Share. Thank you.